Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Huenda labda ikawa staili ambayo anaitumia Harmonize kumuomba msamaha Kajala Masanja ikawa ni ngeni sana katika macho ya watu, kwa sababu mtu kama Harmonize ambaye ni msanii mkubwa kwa hapa kwetu Tanzania, East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kwa hizi staili ambazo ameweza kuzitumia kumuomba msamaha mpenzi wake wa zamani Kajala Masanja, huenda ikawa ni ngeni sana katika macho ya watu wengi sana, kwa sababu mpaka kuweza kumwekea bango kuonyesha kwamba ishara ya upendo bado upo kwa Kajala Masanja. Lakini vile vile Harmonize kuishia hapo tu katika mabango, Harmonize akaweza mpaka kumtungia wimbo Kajala Masanja, wimbo wa You, wimbo ambao ni special kabisa kwa mwanamama Kajala Masanja. Sasa hii style bwana, huenda labda zikawa ni ngeni kwa watu wengi sana, kwa sababu mtu kama Harmonize, mtu ambaye tayari ana jina lake, mtu ambaye tayari ana mashabiki wake wengi sana katika upande wa mziki ambao yeye anaufanya. Mimi naitwa Official Rizma Rizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa kutokana na hizi staili ambazo Harmonize ameweza kuzitumia kumwomba msamaha Kajala Masanja, watu wengi tulikuwa tunashangaa imekuwaje kwa mtu kama Harmonize kuweza kutumia style kama hizi. Good news ni kwamba Fred Vunjabei ambaye huyu ni mfanyabiashara kutoka hapa kwetu nchini Tanzania ameweza kuopen up na yeye kuhusiana na hizi style ambazo Harmonize anazitumia kumwomba msamaha mwanamama Kajala Masanja. Mimi nisiwe mwongeaji sana, bwana Fred Vunjabei huyu hapa akiweza kuopen up kuhusiana na hii situation nzima.
Harmonize namfahamu, lakini Kajala sifahamu the way ana behave hasa kwenye mapenzi. Namfahamu tu kwa sababu ni mtu maarufu. Sasa yeye Harmonize kwa sababu anamjua vizuri Kajala na ameshawahi kuwa mpenzi wake labda kama inavyosemwa, nadhani yeye ndo anajua strategy sahihi. Unaweza kukuta hii tunayofikiria sisi ni kwa sababu hatumjui Kajala. Mimi naweza nikaongelea kwa experience yangu na wanawake wengine ambao nimeshawahi kuwaona labda na au nawafahamu. Lakini Kajala the way ambavyo anatakiwa kuombwa msamaha, inawezekana anavyofanya Harmonize ndio sahihi. Mimi sifahamu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.